Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Apostle Devotha Gwau. Karibu sana kwenye kipindi chetu cha Kijana na Mahusiano. Lakini pia sijaja peke yangu. Namshukuru Mungu kwa ajili ya watoto wangu. Mungu amenipa watoto vijana ambao wako imara kabisa na wamekusudia kukumbiza maono ya Arena of Liberty. Atajitambulisha kijana wangu wa kiume, atajitambulisha binti yangu hapo. Karibu sana kijana wangu.
Kwa majina naitwa Joseph Shija, mimi ni mtumishi wa Mungu lakini ni mtoto wa kiroho wa Apostle Devotha Gwau. Apostle Devotha ni mama yangu, nampenda, ananilea, amekubali kunichunga. Sio rahisi na sio kawaida kwa mtumishi wa Mungu kukubali kukuchukua katika ujana wangu huu, kukubali kunilea, kunionya na kunifundisha na kunielekeza. Namshukuru Mungu kwa neema hiyo ambayo Mungu ameachilia kwa mtumishi wa Mungu, imeshuka mpaka kwangu. Leo tumekutanika hapa, siko peke yangu, niko na dada yangu, anajitambulisha, umsikilize.
Yes.
Shalom viewers, kwa majina yangu naitwa Neema Ibrahim, ni mtoto wa madhabahu ya Arena of Liberty na tuko chini ya mama yetu mpendwa Apostle Devotha Gwau. Na leo sisi kama vijana tuna maswali mbalimbali juu ya mahusiano kwa mama yetu. Hata sisi pia tunataka kujifunza na kupata majibu zaidi kutoka kwake. Amen.
Sikiliza Neema Ibrahim, nina swali.
Be mama. Ndio mama.
Sawa, nina swali.
Ndio, ndio mama.
Kabla ya mambo yote, Neema, hebu niambie, ungependa uolewe na mwanamume wa namna gani?
Amina. Asante mama. Kitu cha kwanza ambacho mimi ninakiangalia kwa mwanaume ambaye ninataka niolewe naye ni mwanaume ambaye nitakuwa msaidizi wa katika maono yake.
Mhm.
Nimwangalie mwanaume ana maono ya aina gani kwenye maisha yake, kwa sababu kazi ya mwanamke au binti kwenye maisha ya mwanaume ni kucomplete ile kusudi ambalo Mungu amemuitia yule mwanaume.
Mhm. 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 Mhm.
So kitu cha kwanza nitaangalia amebeba nini, mimi naenda kufanya nini, kitu gani naenda kucomplete kwenye maisha yake.
Mhm. Mhm. Mhm.
That's what.
Umejibu vyema sana.
Amina mama.
Lakini mimi ninakuja kinyume kidogo na hivyo hivyo alivyosema ni vyema sana.
Ndio mama. Ndio mama. Amen.
Lakini mimi kama binti, wewe, ushauri wangu, kwanza kabla hujaangalia maono alionayo, angalia anajali kiasi gani.
Ndio mama. Ndio mama. Ndio mama. Ndio mama.
Ndoa ama mahusiano ya mwanamke na mwanaume, ndoa ya vijana, tuko zaidi kwa vijana, si ndio?
Ndio mama.
Watu wazima huwa tunafika mahali tunachukuliana sana.
Ndio mama.
Yaani watu wazima tuliumbwa kuchukuliana. Kuna namna tu utu uzima ule pia una tabia ya kufunika, yani ngoja tunifunike, tushakuwa wazee, tushakuwa watu wazima, tushakuwa watu wazima, tushakuwa watu wazima, miaka 50, miaka 60, hapo mtu anasema ushakuwa.
Kweli mama.
Lakini tunadili zaidi na vijana kwa sababu vijana wanaoana asubuhi, jioni saa 9 talaka.
Kweli mama.
Jioni saa 9 mtu anabeba begi. Jioni saa 9 sikutaki, sikutaki.
Kweli mama.
Yameisha, yameisha. I don't care. Lakini nakwambia hivi, nataka niseme leo kwamba mahusiano ama mke ama mume ambaye anatakiwa umuoe wewe kijana au binti, angalia ni mwanamume gani au binti gani unayemwoa, ana neema ya kujali kiasi gani.
Ndio mama. Ndio mama.
Maisha ni mtu anayejali. Ili ndoa idumu, ili uweze kuchukuliana, ili uweze kufunika manyonge, ili muweze kuambatana mpaka mnakuwa wazee, kuna sehemu kubwa sana ya mwenzi kujali.
Kweli mama.
Kujali hisia zako, kujali maisha yako. Pale unapokuwa una huzuni, aichukue ile huzuni na yeye. Yaani awe pamoja nawe kwenye huzuni zako, awe pamoja nawe kwenye mazuri yako. Unapokataliwa yeye awe wa kwanza kukumbatia. Unapokosa tumaini yeye awe wa kwanza kukupa tumaini. Unapokuwa ufili vizuri, labda unaumwa, yeye awe wa kwanza kuonyesha kwamba nikupe panado. Utakula nini sasa? Okay, mimi mke wangu sijui kupika vizuri, lakini nielekeze tu. Nikutengenezee ndizi. Unataka za chukuchuku au unataka za, yaani uko kitandani anaandika maelezo, anaenda jikoni. Yaani kuna namna inaongezea penzi na kudumisha penzi kwenye kujali.
Amen.
Maisha ya ndoa za vijana, kilichokosekana vijana, watu hawana kujali. Mitandao, utandawazi umefanya vijana hawajali ndoa zao.
Kwa sababu ni kama vile wanawake wamezagaa hivi. Ni kama wanawake wafanya nini? Wamezagaa.
Wamezagaa.
Yaani wengi tu wapo. Lakini nataka nikwambie, wanawake wengi kweli jamani, lakini mke Shija mwanangu, mke ni kitu adimu. Kwa sababu tunaposema mke sio sura, mke sio nywele, mke sio macho. Mke ni maisha. Unakuja kujishikamanisha na mtu maisha. Yaani maisha yako yanakuwa, ndio maana na hawa mwanaume kijana atamwacha baba na mama, wataungana nao watakuwa mwili mmoja.
Mmoja.
Okay. Kwa hiyo tunapokuja kwenye mke au mume, kama mmekuwa mwili mmoja, lazima awe na tabia zinazoendana na wewe. Kwa sababu Biblia inasema kunguru wawili au ndege wawili wasipofanana mbawa watarukaje? Kwa nini ndoa za vijana hazidumu? Hawafanani mbawa. Mmoja ana roho ya kujali, mmoja hana roho ya kujali. Nataka niseme viewers, penzi linalipwa na penzi, sio pesa. Unaweza kuwa na pesa, kila kitu kipo, vyakula vyote, yani chochote nikitaka gold za milioni 3, yani kila kitu napata, lakini penzi haliwezi kufananishwa na gold. Vijana, penzi, mabinti, wanawake, haliwezi kufananishwa na gold, haliwezi kufananishwa na range.
Amen.
Huwezi kusema mimi nitakaa tu kwenye ndoa yangu kwa range hili. We, likikosekana penzi, range unaiacha. Utatupa funguo, range unafanya nini mwanangu?
Unaiacha.
Unaiacha. Unaiacha. Kilichokosekana hapo nini? Kujali. Na kujali kiini chake ni penzi. Penzi linalipwa na nini? Na penzi.
Napenda. Ndio maana Apostle Devotha huku mtaani anaweza kusikia kwamba labda mama fulani au mwanamke fulani ana pesa au mwanaume wake ana uwezo, lakini suddenly anakuja kutembea labda na boda boda.
Kilichokosekana ni penzi. Yule ana pesa, anajua kwa pesa zake ndo ndoa itakuwepo, anaacha hapo milioni 2. Mnasema leo unaenda kwenye kitchen ya rafiki yako, unataka nguo gani ya kitchen hapo mahusiano hayawezi kudumu.
Kitchen party. Anafikiri yupo kwa ajili ya kodi ya meza.
Haiwezi kudumu, na kujali hamna. Ndoa zinaanza pale ambapo hakuna kujali. Wanawake pia, kutokumjali mume wako ni dhambi na ni kosa kubwa. Wanaume ni kama watoto. Naongea na mabinti zangu, ni kama watoto. Jamani, nataka niongee na mabinti. Wanaume hawa waliooa ni kama watoto. Hivi wao naambia hivi, kijana atamwacha babae na mamae, atakuja kwako. Hivi unafikiri yeye ni chizi? Amwache tu babake na mamake. Yaani hivi mamake anampenda mamake, amwache tu kwa ajili yako wewe, aje kwako, muambatane mwili mwili Alafu kile ambacho amekiacha kwa mama yake hasikikute.
Mmoja akikute kwako.
Kuna watoto wa mama bwana. Mamake anamweka miguuni, utakula nini? Nikupikia nini? Nikukangia kuku. Yaani mamake alikuwa anahangaika. Moyo wa mamake uko pale. Sasa anakuja kwako. Wewe hujali. Amekula, ana maumivu, amekata tamaa, ana stress. Kama yeye ameuchuna, mimi na mimi sijali, uko kuperuzi.
TikTok.
Anakuangalia. Mke wangu yani ametoka kule amechoka, ana stress, anatamani kwa mke kama mume wangu pole. Yaani aache simu at least ndio labda hajakusalimia vizuri, basi hata akukaribia akushike mabega. Yaani mwanamume ndani ainuke. Binti ndio kwanza naye yuko kule na 50 zake. Hapo ndoa mwezi wa kwanza, sawa? Roho Mtakatifu itie nguvu.
Mwezi wa pili,
Mwezi wa pili, Lamuel usiposimama hapa hatufiki.
mwezi wa tatu.
Mwezi wa tatu, sijui kama asubuhi nitakuwepo.
Hii ngoma nzito. Bora aibu ya sasa kuliko jehanamu ya duniani. Yaani mtu anajiambia mwenyewe, hii nimeshaona ni jehanamu nini ya duniani.
Mm.
Kwa hiyo mahusiano ya vijana, ndoa za vijana, lazima kijana aamue kumjali mwenzake. Na katika kujali huwa inapunguza migogoro. Migogoro mingi, watoto wangu, nataka niwaambie vijana wangu, ni moja kwa jeuri,
Mm.
kutokujali, kutokuheshimu, kutokuthamini, hathamini mwenzake, hajali mwenzake. Vijana wa kiume zaidi shida inakuwa hapo.
Mm.
Hii inawalenga wanawake, lakini wa kiume zaidi shida kubwa kwenye kutokujali ni vijana.
Mm.
Yaani mimi siwezi kumdekeza bwana. Wewe unataka kudeka tu. Saa nyingine sasa itakuja shida mbaya. Mwenzako anaumwa usiku, analalamika nasikia baridi. Kwa sababu na mahasira yako mlikwazana labda wakati mnakula nini, unaona kama anadeka, nakwambia atakufia kitandani. Nimekaa hapa. Atakufia kitandani viewers. Kumbe huyu kweli ana homa. Kumbe kweli anajisikia vizuri, lakini wewe kwa sababu una roho ya kikatili, huna roho ya kujali.
Mm.
Mwisho unaweza kuona mtu anaanza kunyosha. We vipi? Ha? We vipi? Hivi kumbe unaumwa umwa kweli? Hivi unaumwa kweli wewe? Unakuja kusema, oh, alijisikia vibaya nikamkiza hospitali. Hasa unadanganya hapo. Na Mungu na malaika wangu akufuate huko akakupige.
Mm. Mm, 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 mm.
Oh, alipofika hospitali wakamlaza na kuja asubuhi, oh, nini eti machozi mwa mama eti, oh, mke wangu ndio hivyo tena sinaye. Haya machozi sio kwa sababu yani amekufa kweli, anajuta, light ningemuokoa pale pale.
Mm. My God.
Mmenielewa eh?
Yes, Apostle.
Mwanaume mwanamke vile vile hajali mke wake, mume wake. Yaani kama amechelewa kidogo, chakula kimepoa, hawezi kuinuka. Mimi na usingizi, utajua mwenyewe. Nani ananiambia arudi usiku? Mimi sijampashia, ana mashoga
Mm.
ana marafiki hawajaolewa. Kwa hiyo na ulimpashia.
Saluni kule.
Ah, wapi? Wewe si unanijua mimi? Ha, mimi wa mchezo.
Mm. Mi chuma.
Sijapasha wala nini. Kajipashia mwenyewe. Ah, kweli ndoa tena ya watoto wa Kikristo.
Mm. My God.
Yuko wapi mtoto wa Sara? Maana sisi watoto wa kike wa Kristo ni watoto wa Sara.
Mm. Mm.
Sara anaambiwa na mume wake, ukienda kwa wale watu waambie mimi ni nani? Ni kakako, wasije wakaniua.
Mm-hmm.
Kujali.
My God.
Sara anamwambia Farao, mimi ni mdogo wake na Ibrahim.
Ibrahim.
Anamtunza ndugu yake. Lakini wewe polisi wakutafute. Mimi sijali. Kama mfanye madogo tu mwenyewe, mfiche mume wako.
Mm.
Wakiondoka mume wangu ilikuwaje?
Mm.
Mfiche. Mstiri.
Chini ya mbawa.
At least mpange jinsi ya kujinasua, ajipeleke mwenyewe kituoni akiwa amepanga mkakati kwamba nitaongea hivi, nitaongea.
Mm.
Lakini mwanamke anaweza akamtoa mume wake auawe
Mm.
kwa sababu ya kuto kujali.
Kutokujali.
Mtu afanye madudu yake, mimi nianza kumbembeleza. Mtu afanye madudu yake, mimi nianza kumfunika.
Mm.
Mimi dhambi, mimi nimeokoka, siwezi kushiriki dhambi. Muongo. Wewe una roho ya kujali. Kwa hiyo mahusiano ya ndoa na vijana, kujali. Tokeni nyie wanandoa, tokeni.
Mm.
Tafuteni location.
Mm.
Acheni kitanda chenu, kalaleni na hotelini.
Unamfundisha mtu pale.
Mbadilishe mazingira. Mbadilishe mazingira ndugu yangu. Chumba kile kile, kona ile ile, bafu lile lile, kuta zile, rangi ile ile.
Mm.
Tokeni basi kurenew ndoa.
Kulirejesha.
Kuirejesha. Kuna urejesho wa ndoa mkitoka out. Mkaenda kulala hata hoteli nyingine nzuri. Sio lazima hiyo 5 star.
Mm.
Siko hoteli tu nzuri.
Mm.
Mnaongea, mnacheka. Tokeni basi kuleni hata chips na nini na kuku, chips na mishikaki ya vumbi. Yaani tokeni nyumbani kuleni vya nje. Katika kula vya nje na soda ya baridi kuna kuwekeana bega, kuna kuongea, kuna kushikana mikono, kuna kukumbushiana.
Mm. Mm. Ndio. Yes, Apostle.
Kuna kitu kinaumbika kipya. Tokeni.
Mm.
Mko tu hapo kodo kwenye TV, kitoka kwenye TV uko chooni.
Jikoni.
Ladha inaondoka.
Mm.
Haya, vaa basi binti nawe vinguo fulani mkiwa wawili na mume wako mondani.
Tangu ulivyogongelea vipedo na mijizi, yani sasa wewe uko suruali na jinzi, suruali na jinzi. Sijui suruali na jinzi je.
Kuna binti unamsaidia pale.
Lakini unajua, na ndio maana ukweli ndoa zinakufa pia tunapo, yani familia zinapoolewa alafu linakuwepo group la familia. Sikuruhusu. Ukioa ndugu na waje wasalimie waondoke.
Ondoke.
Ukiolewa hakuna siku mtoto wa babangu mkubwa, marufuku. Kwa sababu utavaa saa ngapi kikanga kanga? Kuna vinguo vyako vya jioni.
Ndugu ametoka mkoani.
Kuna ndugu vinguo vyako vya jioni. Unataka kukanga mayai afu kako hapa mwanawane. Na kisingilende kiko hivi. Mume wako anakuja kwa nyuma, angalau mnakanga wote mayai. Yaani kuna namna, kuna vitu kuna uamsho. Sema uamsho.
Uamsho nambari 1. Uamsho na Apostle Devotha Gwau.
Uamsho wa ndoa.
Aha.
Kwa sasa kujali ndoa yenu na kujaliana nyinyi kwa nyinyi ni muhimu sana kwenye ndoa.
Apostle Devotha, kuna moja kati ya watu ambao wako karibu na mimi, mtu ambaye huwaga natumia sana usafiri wake. Aliniambia, bwana, naomba umuulize, kwa sababu yeye ni mtu ambaye pia huwaga anatazama vipindi vyetu. Akaniambia naomba umuulize huyo mtumishi wa Mungu, tofauti kati ya mahusiano na mapenzi ni nini, au kuna tofauti gani kati ya mapenzi na mahusiano?
Mapenzi ni kitu ambacho hakijajengeka. Kwa sababu ili muingie kwenye mahusiano kwanza mnaanza kupendana. Sawa eh?
Yes, Apostle.
Ili muingie kwenye mahusiano kwanza mnaanza kupendana.
Kupendana.
Sasa mahusiano ni penzi lililoota mizizi.
Sawa.
Sawa eh?
Sawa sawa.
Lilioenda kina, lenye mizizi, ambalo matunda yake ni makubwa na sio rahisi kuvunjika kirahisi. Lakini penzi linaweza likaisha asubuhi.
Kulala na kuamka.
Tena. Nakwambia sikupendi tena. Lakini tukienda kwenye mahusiano ni kitu ambacho huwezi kumwambia mtu sikupendi tena. Yaani sio rahisi. Hata kama umefika mwisho utaambia tu tabia zako mimi siziwezi. Kwa sababu ilipitiliza kwenye penzi, ikaenda kina. Ikaingia kwenye mahusiano.
Okay.
Mahusiano ni kitu ambacho kina mizizi, kimeshonana, kimeshikamana. Kwa hiyo huwezi kukingoa tu. Kuna namna hata ndoa, kuna ndoa zingine hazijaingia kwenye mahusiano. Yaani walikuwa tu kwenye mapenzi, tamaa, wakawaka tamaa, wakafunga ndoa. Lakini wakafika kwenye ndoa hapakuwa na mizizi. Tukielezea mahusiano ni mizizi ilienda kina, iliyochanua, iliyoshonana, iliyoshikamana. Huwezi kumngoa Shija bila kumngoa mke wake.
Sawa sawa, Apostle.
Umeelewa?
Umenifungua hata mimi pia.
Hata vimbunga vikija namna gani, yale mahusiano yatapigika, tikisika kweli, lakini yatabaki kusimama. Kwa sababu ile muunganiko wa ndani, mizizi. Na mahusiano yanajengwa, watoto wangu. Na anajengwa pande zote mbili. Na mahusiano yanaimarishwa.
Mahusiano yanajengwa, yanaimarishwa.
Yanatunzwa.
Mahusiano yanatunzwa.
Umeelewa eh?
Kujengwa, kuimarishwa, kutunzwa.
Penzi ni tamaa. Umempenda binti, tamuita ghetto. Unamalizana naye. Unaweza kuwa tukuja mimi kwa napiga piga tu. Si ndio mnavyosema vijana? Mimi sikuwa nataka kumwoa, nilikuwa napiga piga tu. Sasa ulikuwa unapiga piga nini? Kwa sababu hapakuwa na huyo mtu hakuja akwenda kwa binti kwa sababu ya mahusiano. Alitaka tu kucheza naye, yani kujifurahisha. Lakini kuna lile penzi linalokuwa limejengeka likaenda kwenye nini?
Mahusiano.
Yes.
My God, too deep.
Kwa ili penzi liwe mahusiano lazima lijengwe. Kuna vitu muwe mna mwingiliano wa kina sana.
Bondi kati ya wewe na mpenzi wako. Lazima mweke bondi. Na mahusiano pia, kama unasema tuna mahusiano, kama hayana bondi hamwezi kwenda. Na ndio maana hata ndoa ikikosa bondi inavunjika.
Chap kwa haraka.
Tena asubuhi tu. Utakuta mwingine kabeba nani begi anaelekea Mwananyamala kwa shangazi yake. Kapumzika kwanza kwa shangazi yake. Mwingine anaenda Kigilagila kwa mjomba. Chapu haraka kwa sababu hapakuwa na bondi. Na bondi ni kitu cha ndani, sio nje.
Kitu cha ndani.
Iko ndani bondi. Penzi lilozama lilienda kushikamana likajenga mahusiano. Lazima penzi lizame. Yaani umpende mtu kwa kiwango cha juu na ndani yako iwe awe sehemu ya, yani akiumia unaumia. Akijeruhika unafili kujeruhika. Hauwezi kuwa kinyume na mtu ambaye unampenda, ambaye umejenga naye mahusiano.
Yes, Apostle.
Unaelewa?
Yes, Apostle.
Lakini msichana tu hawara unaweza kumwacha hata barabarani. Lakini huwezi kuacha mke barabarani.
Hauwezi.
Hata kama wamekuja watu kukupokonya mke wako, utafight, lakini msichana tu ulomkota barabarani utajiponya. Nasema uongo?
Ukweli, Apostle.
Nasema uongo vijana mloko pale?
Ukweli.
Utajiponya. Nampenda lakini mimi nife kwa ajili ya mtu, kwani mke wangu bwana? Umeona kauli hiyo? Na watu, wewe ulikuwa unapigana na wale, kwani ule mke wako wewe vipi? Usingemwacha tu. Umeona eh? Umeona? Kwa hiyo kuna penzi na mahusiano.
na mahusiano.
Ambao mahusiano yanaingia kwenye ndoa. Umeelewa eh?
Yes, Apostle.
Huwezi kupigana wewe kiume, unapambania mpaka unaenda mahakamani mpenzi msichana. Utaambia kwani wewe una ndugu zako?
Baba yako yuko wapi?
Mimi mamangu hawezi kunielewa, mimi sijakuoa. Kwani wewe una kaka zako? Na wewe ukienda kwenye katikati yao utaambia wewe kama nani? Familia inakwambia wewe unamfuata, wewe kama nani? Wewe mpaka mtoto kwanza kamateni otieni ndani. Lakini mume hawezi kumtieni ndani, sema hivi, hebu tumuulize mume wake kilitokea nini, kwa upole na kwa heshima. Si naeleza vyema?
Yes, Apostle.
Kwa hiyo ni vizuri sana mahusiano hasa vijana waweke bondi. Yawekwa bondi kwa kupendana kwa kina. Usiwe mnafiki kwa mwenzi, usiwe kinyume. Usimlambe mke wako kisogo. Mbingu na zikuone kabisa. Kijana, unapokuwa na mwenzako, mwanamke au mwanaume, mbingu na zikushuhudie kwamba wewe usafi kwa mwenzako. Mkiwa wote mna mioyo safi na mkao na pendo la kweli la kiungu, hapo mizizi itaenda. Na sio rahisi mtu akuvunja ndoa. Lakini kama kati yenu mmoja ni mnafiki, akikutwa unapigwa naye anakupiga, lakini anakupiga chini chini. Nyie hamjui mke wangu ndivyo alivyo. Mimi pale sikutaka kusema tu, ningeenda kuleta shida nyumbani. Wewe ni mnafiki, wewe sio mume wangu, wewe unifai. Kwa sababu tunapokuwa tuna mtu ameoana mume wake, kuna kuchukuliana. Sasa kama hakuna bondi, hakuna kuchukuliana. Kwa hiyo penzi linaweza likavunjika, lakini mahusiano ni kitu kinachojengwa na kinadumu na kinajengwa kwa kina, na kuna tabia zinajenga: pendo, vumilivu, utu wema, upole kiasi, msamaha.
Yanadumu.
Wote wawili, msamaha, kuchukuliana, inafanya mizizi iende kina.
Wow. Amen, Apostle. Hapo tutakuwa umemjibu kabisa. Viewers all over the world, leo imempendeza Mungu tukutanike hapa kanisani kwetu Arena of Liberty kwa ajili ya kipindi cha Kijana na Mahusiano. Kuna hekima ambayo Mungu anaipanda kwa mtumishi wake Apostle Devotha, na hekima hii katika kizazi cha hiki ambacho tulicho sisi sasa, Tunahitaji sana hekima kutoka kwa mtumishi wa Mungu Apostle Devotha. Hekima hii sio kwamba alilala akaamka tu akaanza kuongea. Ni hekima ambayo Mungu ameachilia kwa mtumishi wake. Hakikisha basi uwe unaendelea kufuatilia kipindi hiki cha Kijana na Mahusiano. Wewe kijana ambaye unatamani kuingia kwenye ndoa lakini kuna mambo au una maswali kadha wa kadha ambayo unahitaji Mungu ayajibu ili uweze kuingia kwenye hiyo ndoa ukiwa salama. Lakini wewe kijana ambaye umeshaingia kwenye mahusiano lakini bado unahitaji msaada wa kimungu ili mahusiano yako yaweze kudumu na hata yafike tamati. Lakini pia wewe kijana ambaye umeshaingia kwenye ndoa lakini unahitaji hekima ili kuweza kuifanya ile ndoa yako kuwa na consistency au kuwa na mahusiano ambayo yatadumu na yatampendeza Mungu, basi usiache kufuatilia kipindi hiki cha Kijana na Mahusiano. Share hii link kwenye hii video ambayo unatazama. Hakikisha unatuma hii video kwa watu wengi zaidi ili waweze kubarikiwa. Kuna yule ndugu yako ambaye unamfahamu mahusiano anamsumbua, mtumie hii link. Kuna yule rafiki ambaye unamfahamu ambaye anahitaji hekima kupitia mtumishi wa Mungu hapa, basi usiache kumtumia. Lile group lako la shuleni watumie watu. You never know, kuna mtu mmoja ataguswa na kubarikiwa na maisha yake ya mahusiano atabadilika kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine na atakushukuru hata milele. Dada yangu Neema, karibu sana.
Amen. Asante mama kwa nafasi.
Okay.
Swali langu ni kwamba tabia gani za binti wa kike ambazo mwanamume hapendezwi nazo?
Tabia gani?
Za binti wa kike ambazo mwanaume hapendezwi nazo.
Namba moja kabisa, kelele. Mdomo. Hakuna mwanaume yoyote duniani kwa jina lake, maskini, tajiri, tahira tahira na uchizichizi wake, anayependa mwanamke mwenye kelele.
Hayupo.
Hayupo.
Hajaumbwa bado.
Hayupo. Hayupo na hayupo na haikubaliki na haikubaliki. Mdomo. Mwanamke mwenye makelele, mwanamke mwenye midomo, mwanamke mwenye nongwa.
Makelele, mdomo, nongwa, gubu.
Ndio hilo hilo jambo moja. Gubu.
Aha.
Mwanamke ambaye ni anaongea bila breki, anaongea bila kujali, anaongea bila kufikiria.
Ah, kuna mtu anamfungua hapo.
Yaani chochote kinachokuja kinywani mwake anaweza akasema kwa mpenzi wake, zaidi kwa mume wake. Hawezi kudumu kwenye ndoa. Hata ukiwa malaika, yani mzuri kama malaika, hizo mbao zitaanza kuporomoka kwenye macho ya mume wako.
Too deep.
Yaani hata ule uzuri kwenye moyo wa mume wako sasa utapotezwa na zile kelele.
Utapotea.
Namba moja kabisa, kelele. Namba mbili, kiburi. Namba tatu, dharau. Mwanaume hapendi dharau. Sijui nikwambieje.
Niambie Apostle. Kuna mtu pale unamfungua.
Anaweza kama mfupi kama chupa ya Guinness, lakini hasira anaweza akakurukia akakupiga akakuchakaza sana kwa sababu amefanyia nini? Dharau. Anaweza kama mpole kama huwa, lakini siku hiyo ukashangazwa na ngumi za huyo mtu. Ni tabia zinazo provoke mume wako. Kelele, ametoka mpaka saizi, umetoka wapi? Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Kwani tulioana tulindane? Kwani tuoana tufuatane fuatane? Una wasiwasi gani? Kama ulikuwa tangu mwanzo uniamini, unajua nitakuchiti, ulikujaje kwenye maisha yangu? Kwa sababu kuna hekima ya kuongea na mume wako na akabaki salama. Na afu yeye mwenyewe akafeel nini? Guilty. Lakini mdomo, the way unavyo present vitu kwa mume wako, the way unavyotoa, yani unavyotaka kuonyesha kwamba wewe ni mwanamke mmoja ambaye hubabaishwi, ni mwanamke mmoja ambaye una msimamo, Wewe sio kuchezewa chezewa, alafu ngumi moja tu umekufa.
Chuma. Mwenye msimamo.
Na hapo sio ngumi ya mkono. Yaani mwanaume akichukua action siku wiki hii, nipe talaka yangu, eti naye anakufuata mara jikoni, mara chooni. Andika sasa ndio uone. Kelele. Binti yangu nakwambia, Mungu atakupa mume. Mdomo. Mdomo ndio unaoponzaga kichwa.
Mdomo ndio unaoponza kichwa.
Kichwa. Kichwa kika.
Viewers, ishike hiyo. Mdomo ndio unaoponza kichwa.
Yes.
Mdomo wako ndio utaponza.
Unaleta uharibifu. Mahusiano mengi au ndoa nyingi zimevunjika, sio za vijana tu, hata watu wazima. Wanaume alishindwa midomo. Alafu kisha kuwa na mdomo sasa, hata kwenye vikao vya familia watu wanashindwa kukutetea. Kaka zako watakuita, lakini dada nawe dada anaongea. Watasema jamani, hebu njooni, dada yetu anaongea sana. Anaongea hata mimi singemweza mwanamke wa hivi.
Sana.
Hao ni ndugu zako hivyo. Mamako mdogo atasema, mamako mkubwa, jamani yule mtoto wa dadangu ule tu anaongea, yule kaka na haki ya kumchoka. Kwa hiyo unajikuta uko kwenye hali fulani mbaya, lakini ni mdomo uliokuua. Kwa hiyo wanawake wote mnaoniangalia na mtoka angalia kipindi hiki, tafadhali chunga mdomo. Mdomo hauwezi kubadilisha tabia ya mtu. Tafuta njia nyingine ya kufanya mume wako abadilike. Mwambie Roho Mtakatifu akupe hekima ya kumfanya abadilike. Na saa nyingine unaleta mdomo, lakini pengine hata hana tabia mbaya, amebanwa na kazi. Wanaume ni watafutaji. Wanaume ni nini?
Mungu tu utafutaji.
Alafu wanaume wengine wana stress. Akishakuwa na stress zake, jamani, kuna wanaume wa aina tofauti. Lakini wanaume wenye akili timamu, vitu vyao vikienda ndivyo sivyo, wengi wao wanajitenga. Yaani hawezi kukuambia. Wanaume wengi sio wawazi. Hasa unataka mume wako akirudi, oh, unajua mke wangu nilipita kwa Ramadhani, Ramadhani namdai milioni zangu 10, hajanilipa, kuna Michael huyo. Huyo sio mwanaume naye. Mwanaume ana vitu vyake mwenyewe. Kwa sababu anajua kwamba hivi unadai madeni watu watatu na hawajakulipa. Yeye huyo mwanamke anaweza kazimia wewe kabla hujazimia.
True.
Kwa sababu watoto wanaenda shule kesho kutwa. Sasa anapokuwa hawezi kukuambia na vitu vimeenda vigumu, wewe unaona anakuletea dharau, wewe unaona ana kiburi, wewe unaona hakupendi. Kwani usitafute mtengeneze chai ya tangawizi. Mweke na iliki.
Apostle.
Mweke na maziwa.
Nakuandalia seminar.
Tafuta kikombe kadogo kazuri. Tafuta sehemu nzuri. Mwambie mume wangu nikupe chai. Mpika kachai katamu. Wakati mnakunywa chai unampiga piga na mabega. Kuna vitu vinaanza kuachia moyoni. Unaanza kuulegeza moyo. Weka grisi
Bwana, ichukue hiyo. Weka grisi kwenye moyo wa mwanaume wako.
wa mwanamume. Weka grisi.
Kikao kidogo pale.
Weka grisi. Ingawa kuna wengine mabalamaki, fanya ufanyavyo.
Mabalamaki.
Yaani kuna mwingine anakuambia hata ukimsogelea utajaribu kumpetipeti, nikupikie hivi.
Inama inuka wapi?
Ndio kwanza hali.
Basi huyo ndo mwenye shida ya Apostle.
Yaani kwa sababu maisha kukosana ipo. Lakini anaporudi mke wako kunyenyekea, ona tu kwamba amekuwa humble. Nikupikie nini? Siku zote akikuuliza nikupikie nini, unasema kitu fulani. Eti kwa sababu nilikosana jana, nikupikie nini utaki. Na unataka msichana wa kazi, labda kama una msichana wa kazi, msichana wa kazi fanya nini? Apike.
Apike.
Wewe tena utake nikupikie, mwanamume mke wako akupikie. Wewe nao ni ubalama kitu wa kawaida. Sasa ndoa itaponaje?
Haiwezi kuona.
Mtajenga vipi?
Hapana.
Unanielewa vizuri?
Yes, Apostle.
Kwa hiyo kelele haijengi. Kiburi. Usiende kwa shangazi, naenda. Kwenye hili kongamano sitaki uende. Ha. Hujaniambia kitu. Naona ushaanza. Hilo pepo katika jina Yesu lishindwe. Mimi ulinikuta nimekuwa. Kwanza mimi ni mtumishi wa Mungu. Kwenye nisifanye nini? Are you serious?
Nsiende.
Baba, Baba,
Nimeitwa.
I'm sorry for that.
I'm called as an apostle.
Mimi ni apostle. Wakati wenzao tukifika nyumbani tunavua magwanda ya apostle, unakaa jikoni. Magwanda apostle mwisho kwenye madhabahu mpaka hapo. Ukifika nyumbani unakuwa mke wa mtu, unapika,
Pakua.
pakua. Saa zote uko jikoni. Hawezi kuniaccuse mtu. Saa zote niko jikoni.
Jikoni.
Kuanzia chai mpaka dina. Nahusika
100%.
kabisa. Mwanamume anapenda chakula cha mke wake, sio cha house girl. Binti, jifunzeni kupika. Kuagiza chakula marufuku. Niwekee vizuri wewe hapo, wanione. Kuagiza chakula si tu deliver deliver deliver, marufuku.
Kwa Selebonge. Sijui KFC.
Marufuku. Itokee mara chache. Tuna hamu kula chakula nje ndio tunaagiza. Lakini mwanamke kaa jikoni. Kaanga nyama za mume wako, pika supu, mtengenezee ndizi, mwekee hapo kabla wakati unaandaa kingine, mpe supu. Utashangaa mume wako hatoki, kamtia limbwata, hamna limbwata, kuna chombe za nyingi hapo ndani. Mara umekatia tango, mara kuna kikaroti hapo, mara umewekea kipapatio. Huyo mwanaume atakuwa chizi atoke kwa mwanamke kama hivyo.
Hapana.
Lakini hapati entertainment yoyote. Hakuna ushawishi yoyote. Kama ni chakula basi akinywa chai asubuhi ndio mpaka saa 6. Hapa katikati hakuna tunda, hakuna juisi, hakuna chochote. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo inachangia mwanaume. Umesema kitu gani mwanaume hapendi? Dharau, kiburi, kutokujali. Mambo niliongea mwanzo. Dharau, kiburi. Kiburi, kiburi, kiburi. Wanawake wengi, mabinti wengi mna kiburi. Mabinti mna kiburi. Mna kiburi. Jamani, mimi nataka niseme kwa habari ya mdomo, nimeona watu wakiachwa hivi hivi. Mwanaume anasema, dada nimechoka. Mama nimechoka, mimi huyu mwanamke amenichocha, jamani atakuja kuniua. Message zinaporomoka. Mlima Kilimanjaro nyuma. Eti anaambia mume wake hivi, ulikuja kwetu. Naongea vitu vya kweli, niko madhabahuni. Ulikuja kwetu wewe. Shati lako wewe limechakaa, mchafu mchafu tu wewe. Ukanikuta niko nyumbani kwetu, ukanipenda, nilikuhurumia tu. Mwanamume gani? Hapo wako kwenye ndoa hivyo. Wamekosana hivyo. Hivi unategemea usiku mume wake atamkaribia? Ile ndoa ikaanza kufa. Oh, hanigusi. Oh, kwa maneno hayo, hata kama una moyo wa plastiki, plastiki itatoboka.
Hata kama una moyo plastiki.
Itatoboka. Yaani ukibonyeza hata ndoa zinachakaga. Hata kama una moyo wa chuma, utafika uwe moyo wa kibuyu, utapasuka kabisa. Kijana yule penzi likaanza kufa. Akimwangalia mke wake, yale maneno yanakuja, ulikuja kwetu mchafu, unipendi, mwanaume ana roho mbaya, una chuki. Penzi likaenda mpaka wakadi. Penzi lilikufa, sio kwamba kijana alikuwa mbaya, binti.
Mdomo
Messages tukifuadiwa sisi wenyewe tunatafutana tukimbilie wapi? Kwa majirani au wapi?
chini ya kitanda.
Tunaanza anza we, anza we.
Message hizo tuma mwanamke hizo.
Tunamwambia nini huyu mtu aliyotumia message hizi?
Mtaweka wapi uso wenu?
Ni kwa sababu gani? Mdomo, kiburi. Sasa mtu akishakuwa kiburi hana mtu wa kumuonya. Napomalizia, mamake hamwezi. Sio kiburi kwa mume wake, hicho kiburi atoka nayo kwao hivyo. Binti yoyote kiburi kiwa nao ameshindikana kwao.
Asikila mwazimu.
Yeye kazi yake ni sura poda, ana hapa tumbo hana shepu. Yaani yeye alivyojiangalia ndio alimalizika, akajua mimi hapa kwa poda hii chomoki.
Achomoki.
Nikamwambia wewe badi, mwenzako nami Wema Sepetu. Nikamwambia
Aha.
mwenzako nami Wema.
Sepeto.
Nikamwambia huo Wema Sepetu utakutoka siku hii.
Moja tu.
Utakapokuwa una ujeruhi moyo wa ule mwanaume.
Mwanaume.
Na kweli ule Wema Sepetu uliondoka. Ndoa ilivunjika.
Kwa sababu ya
Kwa hiyo mwanangu, mwanaume hapendi kiburi, hapendi dharau, hapendi kelele. Usimdharau mume wako. Hapendi kufananishwa. Wanaume wenzako wanaendesha boda boda. Wanaume wenzako wanafanya kazi ile. Wanaume wenzako wanatoka asubuhi wanarudi. Wanaume wenzako, wanaume wenzako, wanaume wenzako, viewers, wanaume wenzako. Mwanaume umwambie mara tatu, mara mbili, wanaume. Kwa hiyo huyo mwanaume mwenzangu nani?
Wenzako wako ofisini.
Si dharau hizo.
Nani huyo?
Si ni dharau hizo mwanangu?
Kabisa.
Wanaume wenzako wafanyagi hivyo. Wanaume wenzako wanafanya hivyo. Wanaume wenzako wananunulia wake zao magari. We una kitu gani? Wanaume wenzako, nenda kwa wanaume wenzangu.
Wakununulia Range Rover.
Mimi niache. Hiyo ni dharau. Wanaume wenzako wanaacha hela mezani. Wanaume wenzako wamejenga. Wanaume wenzako nikaibe.
Na hiyo kweli huo msemo umetembea sana sasa hivi. Wanawake wengi wana.
Wanaume wenzako wanajenga. Wanaume wenzako wanapambana. Kapambane. Nikapambane wapi?
And then viewers all over the world, Mungu ametupa nafasi ya kukutanika hapa leo kwa ajili ya kipindi cha Kijana Mahusiano, na kuna hekima kadha wa kadha ambazo Mungu ameachilia kwa mtumishi wake. Tunajifunza sisi kama vijana, lakini hata wewe na imani kipindi hiki kinakubariki na kinakupa maarifa upya ya namna ya kuenenda katika mahusiano yako. Hakikisha basi una subscribe kwenye channel ya Apostle Devotha Gwau, lakini pia share your link. Lakini hapa kanisani kwetu kunakuwa na ratiba za kila wiki ya ibada. Siku ya Jumatano kunakuwa na ibada ya ukombozi ambayo mtumishi wa Mungu anamtumia sana kwa upana kwenye eneo la healing and deliverance, na ibada hiyo inaanza saa 11 jioni mpaka saa 1:30 usiku. Lakini siku ya Ijumaa kunakuwa na ratiba ya kuonana na mtumishi wa Mungu uso kwa uso, ana kwa ana. Unapata nafasi ya kuongea naye kwa muda mrefu, unapata nafasi ya kumuelezea kile ambacho unahitaji Mungu aingilie kati. Lakini siku hiyo Ijumaa kutana na mtumishi wa Mungu na Mungu atakutana na maisha yako. Lakini siku ya Jumapili ratiba ya ibada kuu hapa inaendelea kanisani kwetu kuanzia saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 6:30 mchana. Hakikisha unaendelea kutufuatilia, maana ibada hizi zinazofanyika hapa kanisani kwetu zinakuwa live kwenye YouTube ya Apostle Devotha Gwau, na Mungu atakugusa na kukubariki na kukutoa katika sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na mshindi mmoja aseme haleluya.
Hallelujah.
Yes, basi imefika tamati wa kipindi hiki cha Kijana Mahusiano. Endelea kutufuatilia, endelea ku share your link, endelea kututazama, lakini pia usiache kufika madhabahuni hapa Arena of Liberty Sinza Kamanyola. Namna ya kufika kanisani kwetu, kama unatokea upande wa Shekilango, panda usafiri pale ambao unapita njia ya kuelekea Sinza, kupita njia ya kuelekea Sinza Kijiweni ama kuelekea Mwenge ama kuelekea Makumbusho, shuka Sinza Kamanyola. Utakapofika hapo utakutana na kibao cha kukuelekeza namna ya kufika hapa kanisani, na Mungu atakugusa. Lakini kama unatoka upande wa kutokea Bamaga kwenda Shekilango, fika mpaka Sinza Kamanyola. Utakaposhuka upande huo, vuka kuja upande wa pili, na utakapovuka ukiwa unatembea hatua chache kama vile unaelekea Shekilango, utakutana na mtaa wako wa kwanza kulia, na hapo kwenye huo mtaa kuna kibango cha kanisa letu na maelekezo ya namna ya kufika na ratiba za ibada na namna ya kufika hapa kanisani, na Mungu atakubariki na kukutoa kwenda sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Karibu sana na usiache kutufuatilia. Mimi naitwa mtumishi wa Mungu Joseph, ni mtoto wa kiroho wa Apostle Devotha Gwau, na huyu aliye pembeni yangu upande wangu kulia ni mama yangu Apostle Devotha Gwau. Amekubali kunilea na kunifundisha na kunionya na kunitoa kwenye sehemu moja kwenda sehemu nyingine ili Mungu atukuzwe zaidi. Sisi tuliokutanika hapa tunakupenda na Mungu akubariki sana.
Shalom.